Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu kwa sasa hivi, msanii Harmonize amekuwa msanii ambaye anafanya miziki yake ngoma tu ngoma, lakini bado mziki wake haufanyi vizuri, na hiyo yote ni kutokana na msanii Harmonize anajiingiza kwenye mambo mbalimbali ikiwemo kwenye mambo ya kimahusiano ya kimapenzi pamoja na wanadada mbalimbali. Tumeshashuhudia mara kadhaa ndani ya mwaka huu 2024 Harmonize amekuwa na mahusiano mbalimbali. Baada tu ya kuachana na Kajala, basi alijiingiza kwenye penzi zito la mwanadada Posh Queen, na Posh Queen alikaa naye kwa muda kidogo, na baadaye Posh Queen akaweza kumchuna pesa nyingi sana na kupata mafanikio makubwa sana. Na baada ya Posh Queen kuachana na msanii Harmonize, basi alituonesha mjengo wake ambao ameujenga kupitia pesa za msanii Harmonize alizozichuna. Ukifuatilia kwa karibu, Harmonize amekuwa ni mwanaume ambaye akiwa na mahusiano na wadada basi amekuwa ni mtu wa kutoa sana, lakini pia anahonga kwa kiasi kikubwa. Tulishuhudia haya kipindi yupo na Kajala, basi aliweza kumuonga Kajala Range Rover 2, na baada ya kuachana na Kajala akawa na Posh Queen, japokuwa hajamnunulia gari Posh Queen, lakini pesa nyingi sana Posh Queen amezichuma kwa msanii Harmonize. Na siku ya leo kubwa zaidi, Baba Levo ameamua kumsema vibaya msanii Harmonize, kwani amekuwa msanii ambaye hafanyi mambo ambayo yanaendana na kazi yake ya sanaa ya muziki, kwa sababu mara kadhaa msanii Harmonize amekuwa akijiingiza na mahusiano ya kimapenzi na wanadada mbalimbali ambao wanadada hao wanakuwa kama wanamchuna pesa zake na kumshusha kimziki na hadhi yake inakuwa inashuka kwa kiasi kikubwa. Baba Levo ameweza kumsifia siku ya leo bosi wake msanii Diamond Platnumz. Ukifuatilia kwa miaka mitatu, takribani miaka mitatu, msanii Diamond Platnumz ameonekana kutulia kwenye penzi zito la mwanadada Zuchu na kuachana kabisa na mambo ya wanawake wengine wa nje. Na ukifuatilia msanii Diamond amepata mafanikio makubwa sana baada tu ya kuachana na mambo ya wanawake tofauti tofauti ambayo Baba Levo amefunguka wazi na kusema kuwa huo ni ushamba ambao msanii Harmonize anaupitia, basi Diamond Platnumz alishawahi kufanya huko nyuma, ambapo kwa sasa hivi hadhi ya msanii Diamond hawezi tena kufanya ujinga ambao msanii Harmonize basi anaufanya. Baba Levo ameamua kumchana vikali msanii Harmonize kwani amekuwa akifanya ushamba sana kuwa na mahusiano na wadada ambao wana mashepu makubwa lakini pia wana makalio makubwa. Anahisi ni sifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni kitu ambacho kinamnyonya lakini pia kinamsababisha aishe kabisa kimziki. Ukifuatilia kwa karibu miziki ambayo msanii Harmonize anaitoa kwa sasa hivi ni miziki ambayo haiendi mbali sana, yani ni miziki ya kawaida sana, na yote hiyo ni kutokana na msanii Harmonize kujiingiza kwenye mapenzi mbalimbali, na inapotokea anaachwa au anaachika, basi mawazo mengi sana yanamjana kuhamia kwenye pombe na sigara na mabangi na kupelekea kushuka kabisa kwenye mziki wake ambao amekuwa akiufanya mara kadhaa. Baba Levo ameamua kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii Harmonize amerogwa baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB kwa ugomvi mzito na kugombana na msanii Diamond, basi ndipo alipojiloga, kwa sababu mziki ambao msanii Diamond anaufanya basi ni mziki mzuri, na unapopata sapoti kwa msanii Diamond Platnumz basi mziki wako lazima ufike mbali zaidi. Tumeshashuhudia mara kadhaa msanii Diamond Platnumz anapofanya kolabo na msanii mwingine yeyote labda ndani au nje ya nchi ya Tanzania, basi mziki huo lazima utaenda mbali zaidi, kwa sababu Diamond amekuwa msanii bora ambaye akishuti kwenye video yako basi ni lazima mziki huo ukaendelee kupendwa. Sasa Baba Levo amemtaka msanii Harmonize kama anataka kuendelea vizuri kwenye mziki wake basi anatakiwa kuachana kabisa na mambo ya wanawake, lakini pia mambo ya pombe pamoja na sigara na bangi anatakiwa kuvipunguza, kwa sababu ni vitu ambavyo havina maana kabisa kwenye maisha yake. Na mpaka sasa hivi msanii Harmonize record label yake ya Konde Gang basi ni record label ambayo haiendelei vizuri. Tumeshashuhudia wasanii wengi sana ambao walikuwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, wengi wao wameweza kuondoka. Kuna wale wasanii wawili Ambao walikuwa Kimusic, Killy pamoja na mwenzie basi Chidi, baada ya kuingia katika record label ya Konde Gang basi hawakumaliza hata mwaka mmoja, waliona hakuna faida yoyote kuwa katika record label hiyo ya Konde Gang. Sasa msanii Harmonize ni kama vile anashindana au anahitaji kushindana na msanii Diamond Platnumz, lakini ni kitu ambacho hakiwezi. Baba Levo amemshauri msanii Harmonize kuwa kama anataka kushindana na msanii Diamond, basi anatakiwa hajipange sana, kwa sababu ukilinganisha record label ya WCB Wasafi pamoja na record label yake ya Konde Gang Music, basi ni vitu viwili tofauti. Record label ya WCB Wasafi ina wasanii bora na wasanii ambao wana hit sana na wanaimba vizuri sana. Ukimwangalia msanii Zuchu, ukimwangalia msanii Mbosso pamoja na Lava Lava, basi ni wasanii ambao wanajulikana sana na wanafanya vizuri. Lakini pia huyu msanii mpya ambaye amesajiliwa hivi ndani ya mwaka huu wa 2024, D Voice, na yeye anaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki na anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ukiwachambua wasanii ambao wapo katika record label ya Konde Gang, basi unaweza ukashangaa sana. Msanii Harmonize amebakiwa na msanii mmoja tu ambaye ni Ibra, ambaye Ibra ameogopa kuondoka katika record label ya WCB kwa sababu na yeye bado mziki wake haujaweza kukua, lakini pia hajapata kipato ambacho kitamsaidia akitoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, kwa sababu baada ya Chidi pamoja na Killy kuondoka record label ya Kimusic na kuhamia Konde Gang, basi walikaa takribani miezi 5 tu wakaamua kuvunja mkataba na kuondoka katika record label ya Konde Gang, na mpaka sasa hivi hawasikiki tena miziki yao, yani ni kama vile wamekufa na wanajutia sana kuingia katika record label ya Konde Gang. Sasa Baba Levo ameamua kumsema vibaya msanii Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawezi kabisa kulinganishwa na msanii Diamond Platnumz. Diamond ni level zingine. Ameweza kuwataja wasanii wa nje ambao wanaweza kulinganishwa kwa sasa hivi na level za msanii Diamond Platnumz. Amemtaja kama Chris Brown ambaye kwa sasa hivi ni msanii wa huko Marekani ambaye unaweza kumfananisha na msanii Diamond Platnumz, lakini huwezi kabisa kuwalinganisha msanii Harmonize pamoja na msanii Diamond kwa sababu Diamond tayari amepata mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake. Sasa Baba Levo ameamua kufunguka wazi kuwa msanii Harmonize huenda amerogwa kwa sababu swala lake la kupenda wadada wenye makalio makubwa ndilo ambalo linamponza na anashuka zaidi kwenye mziki wake na kusababisha kupotea kabisa kwenye game. Tangu mwanzo msanii Harmonize alikuwa vizuri, lakini baadaye baada ya kuachana na Kajala basi ameonekana kupotea zaidi kwa sababu wadada ambao anakuwa nao ni wadada ambao wanamchuna, lakini pia wanachukua tu pesa zake na kumharibia maisha yake. Baba Levo ameweza kumchana vikali msanii Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kuwa anatakiwa apambane, lakini pia ajiondoe kabisa kwenye masuala ya wanawake ambayo amekuwa akijiingiza nayo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.